Karibu darasani. Jamani, leo tunabana ponytail. Mimi jina langu ni Farida Othman. Karibu sana uweze kujifunza nami. Kama bado ni mgeni na hauja subscribe hii YouTube channel, kindly na kuomba subscribe uweze kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Kwa wale ambao tayari mlikwisha kusubscribe na mmerudi tena kujifunza, mimi niseme tu uzidi kubarikiwa, kila unalojifunza basi liweze alete yale matokeo ambayo yatakuwa ni positive. So, tutaweza kusuka stitch kama hivi ambavyo unaona, nitakata mstari alafu nitaanza kusuka upande wa mwanzoni kama hivi ambavyo unaona. Wakati naongeza rasta leo sitochota kwa kutumia ukucha kwa sababu watu wengi mnasema kusuka na ukucha inakuwa ni changamoto. So, tutachota kwa kichana au kitana kidogo chenye ncha kama hivi ambavyo unaona. Kwa utachota na kitana, utabana, utasuka. Utachota, utabana, utasuka. Na kukumbusha tu, toka hapo nilipoanza mpaka nilipofikia sijaweka rasta yoyote. Kwa nini? Nitakwenda kukuambia mbeleni. Sawa, kwa utachota nywele yako, utaibana kama hivi, alafu utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, alafu tutaenda tena kuchota nywele nyingine. Hii hapa, tutaichota hii, tutaibana, alafu tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Mara ya kwanza hii hapa nitakuhesabia. So, haya. Kitu gani nilikwambia sijatumia rasta leo? Kwa nini? Ni kwa sababu ninakwenda kubana, sawa? Na upande wa mbele nitabana tu hair, yani nywele ile ya mteja yenyewe bila kuongeza rasta yote. Rasta tuongezea upande wa nyuma. Kwa hiyo ili stitch yangu nayoisuka hapa iende ikaendane na ile nywele ninayobana, ni lazima nywele yangu mimi isiwe na rasta ya aina yoyote ile, ili tu kuifanya ioane na nywele ya mteja wangu. Sawa sawa. So wakati naendelea kumalizia kusuka mstari wangu, naomba nikwambie tu jamani, tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Chuo kimesajiliwa na tunafundisha kusuka nywele aina zote. Tunafundisha kupamba maharusi. Mimi nakwambiaga kila siku, jiulize, unaangalia tu hivi video, unasoma na unaelewa. Je, ukija darasa la live itakuwaje? Sawa sawa. Nikwambie kwamba performance itakuwa nzuri na kila unachokijifunza lazima utoke na matokeo ambayo itakuwa ni mazuri. Nikuahidi tu na nikuhakikishie, unapotoka chuoni kwetu kujifunza, swala la ajira ni kitu cha hakika, lakini swala la wewe kujiajiri, kuwa na ujuzi unaojitosheleza ni jambo la uhakika. Yes, tuko hapa kwa ajili yenu na tuahidi hatutowapotezea muda wenu. Karibuni sana muweze kujifunza na chuo cha urembo na ususi Farida Beauty Academy. Yes, njoo jifunze na sisi. Tunaelewana? And you can feel the difference. Sawa. Nitaendelea kusuka stitch yangu kama hivi ambavyo unaona. Wakati naisuka tena stitch, naomba nikukumbushe kuna wale ambao mnatamani kujua ni product gani nzuri za kutumia hasa kwenye kubana nywele. Sawa sawa. Ni product gani nzuri ya kutumia hasa kwenye kusuka nywele, nikizungumzia upande wa gel, mafuta na vitu vingine. Nina online class ambayo utalipia shilingi 12,000. Namba yangu mimi ni hiyo ambayo unaiona kwenye screen. Ndani ya hiyo 12,000 utajifunza kusuka baadhi ya mitindo na vitu vingine vingi, kufanya makeup, lakini pia utajifunza zile product nzuri hasa wakati wa kusuka na vitu vingine. Sawa? Kwa hiyo karibuni sana, lipia darasa, mafunzo ni ya uhakika. Sawa sawa? Haya. Wakati malizia malizia nywele yangu sasa, twende tukaende kuibana nywele yetu ya siku hii ya leo. Kwa hiyo wakati mwingine sio lazima eti ukibana nywele iwe tu imepoa kila siku. Wakati mwingine inabidi uadd chochote. Mbona sisi kama leo nimekufundisha, unaweza kaongeza stitch au mstari wa mbinjuo kawaida, au kama utaongeza stitch kama mimi pia it's okay. Tumeelewana? Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana. Mteja anaona kuna utofauti. So kila siku kibana ponytail ni ile ile, hakuna kilichoongezeka, hakuna kilichopungua. Mwisho wa siku mteja anajisikia yuko bored, anahama, anaenda sehemu nyingine kutafuta kitu cha tofauti. Kwa hiyo wewe ambaye umeamua kujifunza katika channel hii ya Farida Othman, basi lazima uwe na utofauti, lazima ufeel Kuna utofauti. Sawa sawa. Kwa hiyo karibuni sana sana muweze kujifunza nasi. Nitazikusanya nywele zote, nitaenda kuzibana upande wa katikati hapa. You see? Kwa hiyo nitazibana hivi. Nitabana na uzi tu kawaida. Umeona? Alafu baada ya hapo hii inayobakia sasa nitaenda kuweka kama urembo vile. Nitakuwa nachota vinywele kidogo na bana kidogo na bana kidogo na bana hivyo. Sawa sawa wapenzi wangu. Kama utakuwa una swali na chochote unatamani kujua, jamani, una chochote unatamani kujifunza. Sawa sawa, namba yangu mimi ni hiyo kwenye screen. Njoo darasani, lipia shilingi 12,000 online class tuweze kujifunza zaidi. Kama wewe ambaye ni beginner, zipo video nyingi ambazo nimesha posti hapa YouTube. Ingia, angalia, jifunze, jifunze, jifunze. Umeshajua kusuka, unatamani kurekebishwa, lipia 12,000, njoo katika grupu tuweze kusoma pamoja. Sasa uzuri sasa hivi dunia imerahisishwa, dunia ni kama kijiji, ipo kiganjani mwako, kwenye simu yako. Muda wote tunaweza tukasoma na tukaelewana vizuri sana. You see jinsi gani tunaweka ni urembo, umeona? Yeah, kwa baada ya hapo sasa mimi nitaenda kuendelea na hatua nyingine. Jamani, wakati mwingine unatamani hizi baby hair zishike muda mrefu, unaweza ukatumia elastic band kama hiyo ili kuibana nywele yako. Kama huna, funga hata kitambaa tu, sio lazima. Baada ya hapo nitafunga hivi upande wa nyuma. Sasa nitafunga hivi, alafu sasa nitakwenda kubana ile ponytail. Rasta mimi ninayotumia hapa ni Glamour Zanzi. Unaweza ukatumia either Glamour Zanzi, Superstar, Sensation, Barbie XL, all the way from Darling Tanzania. Ni nywele nzuri ambazo zitakupa muonekano mzuri kabisa. Sawa sawa. Ya, nadhani mara nyingi waga mnaniuliza ni nini au ni nywele gani unatumia. Yes, mimi natumia nywele za Darling, ni nywele ambazo ni nzuri, lakini pia for me zinanipa matokeo ambayo nahitaji. Zipo za quality tofauti tofauti. Utake Sensation, utake Superstar, Glamour Zanzi, na rangi zipo za tofauti tofauti. Kwa wewe sasa utaangalia kile ambacho unakihitaji. Sawa sawa. Baada hapo nitachukua nywele yangu kidogo tu, nitaenda kuzungushia ile ponytail yangu. Huko Tanzania sisi tunaita mkia wa farasi. Sasa majirani zetu wakisikia tunaita ponytail mkia wa farasi wanatucheka sana. Yaani hebu niambie ulipo hii nywele nyinyi mnahitaji. Siku tushazoea mkia wa farasi, mkia wa farasi, mkia wa farasi, mkia wa farasi. Yes. Toka najifunza kusuka nywele mpaka hapa tulipofikia, I used to call ponytail mkia wa farasi. So baada hapo tutaenda kufanya zile final touch ndogo ndogo. Umeona tunavyoizungusha nywele vizuri. Sijapaka gel, sijapaka chochote, ni kuchana tu nywele yako vizuri. And after that tutakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final touch kwa siku hii ya leo. Sasa umeona? Kwa hiyo baada hapo nitakuonyesha muonekano wetu wa mwisho. I hope utakuwa umeenjoy the video na umejifunza kitu. Kuna wale ambao mnatamani vifaa vya makeup ambayo itakupa muonekano mzuri kama ambao sisi tunaupata. Seti nzima ni shilingi 200,000. Kuna seti ya 220,000 ambayo utasoma bure kwa muda wa wiki nzima, na kuna seti ya 200,000. Kwa hiyo karibuni sana, namba ni hiyo ambayo unaona kwenye screen. Mafunzo na huduma tunazotoa ni za uhakika. Wateja pia tunabana nywele aina zote. Nikukumbushe tu, mimi jina langu ni Farida Othman, na usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii uweze kujifunza mambo mengi mazuri zaidi. Asante na.